Mtazamaji wa Ayoma Media, karibu sasa tuzungumze na kocha wa JKU kuhusiana na mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate FC, maandalizi yao. Huyu ni Salum Ali Haji kuelekea mchezo huo wa kimataifa. Coach, habari yako?
Alhamdulillah, tunashukuru.
Safi, uko mzima?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Karibuni Dar es Salaam.
Tushakaribia, tupo wiki ya pili sasa hivi.
Mko wiki ya pili.
Yeah.
Kwa hiyo mliwahi kabla ya Singida.
Tumewahi kabla ya Singida, tuko wiki ya pili, tumecheza friend mechi karibu tatu, tuko Mbweni JKT hapa.
Hii ina tafsiri gani? Mmewahi, mmepata friend match na mnaelekea katika mchezo wa kimataifa.
Dhamira ni maandalizi, si maandalizi kwa ajili ya Singida tu, maandalizi kwa ajili ya msimu mzima wa 2023 24 ndo dhamira. Sisi hatujiandai kwa ajili ya Singida tu, tunajiandaa kwa ajili ya msimu, na Singida ni part and parcel ya maandalizi ya kwetu, na ndo maana tupo hapa.
Hali ya kikosi mpaka sasa, imesalia siku moja tu kuelekea mchezo husika.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu kwamba sisi tuko vizuri kwenye hilo eneo. Tunawaheshimu zaidi ya sana Singida, lakini tunakuja kushindana kwenye hiyo mechi, na naamini Watanzania wataona maajabu yanayotendwa na JKU kwenye mechi hiyo.
Mnakwenda kucheza na timu ambayo ni katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumezoea JKU mkicheza mechi hizi za kimataifa na timu tofauti na ukanda huu wa Tanzania tuseme. Mmechukuliaje hili? Mnakutana na Singida Fountain Gate, imemaliza nafasi ya 4 kwenye ligi, lakini historia yake ni nzuri hata waliposhiriki Mapinduzi.
Kwanza hicho historia ya Singida na unapoitazama JKU basi historia ya JKU nzuri. Kwa hiyo kama tunachukulia historia, JKU inatubeba. Tushawahi kushiriki kwenye haya mashindano, si mara 2017 tumeshiriki, 2016 tumeshiriki, 2018 tumeshiriki. Singida hajawahi kushiriki kwenye mashindano haya. Kwa hiyo kama historia JKU ndio inatubeba. Lakini ninachoimani Singida ni timu kubwa, wana kila kitu, wana facility ukilinganisha na JKU kwa mtazamo, na nadhani ndo ndivyo ilivyo. JKU ni underdog ukilinganisha na Singida, lakini kile ambacho tunakiimplement kwenye mazoezi kitakuja kuonekana kwenye mechi.
Kipi mmezungumza na wachezaji kuhusiana na mchezo huo dhidi ya Singida? Ukiangalia usajili wao, wana wachezaji kama wakina Onyango, wakina Kiombo ambao wameshapita katika vilabu vya Simba na Young Africans.
Binafsi tunaheshimu experience yao, tunaheshimu umri wao, tunaheshimu na uzoefu wao kwenye muda mwingi wa kucheza au wachezaji ambao wamewataja, lakini sisi hicho hakitupi hofu. Sisi tuna vijana wadogo, tunaamini wataenda kufanya kile ambacho tunakihitaji kufanya, wala hatujawahofisha. Yani hatuhofishwi na hayo majina ambayo wewe umeyataja. Hatuhofishwi na Kagere wala hatuhofishwi na Onyango. Vijana wetu naamini wataenda kufanya kile ambacho tumewaagiza wakafanya, bila ya kutia akilini hayo majina ambayo umeyataja.
Umeshawafahamu namna ya kwenda kukabiliana na wapinzani wako mpaka sasa?
Bila shaka lazima tuwajue ambao tunaenda kupambana nao. Kama hujui unakokwenda huwezi kupotea. Sasa sisi tunataka tujue tunakokwenda ili tukipotea tujue wapi tumepotelea.
Malengo yenu ni yapi kwenye michuano hii ya kimataifa safari hii mkienda kushiriki kama wazoefu sasa? Nyie si wageni tena.
Dhamira ya kwanza na ndo lililo mbele yetu kumtoa Singida, na nadhani hilo litafanikiwa kwa uwezo wa Mungu.
Mtafanikiwa.
Bila shaka.
Wana Singida wategemee nini? Kwa sababu matumaini yao makubwa yapo kwenu JKU, ukiachana na KMKM ambao pia wapo huko kwenye kimataifa.
Hatuwezi kuambia wana Singida wategemee nini, lakini tunawaambia Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu sisi ni part and parcel ya Tanzania.
Wana Zanzibar.
Passport yetu sisi inasoma Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawaambia Watanzania sisi raundi ya pili itawakilishwa na JKU badala ya Singida ambao wanaitegemea.
Kwa naahidi balaa kwa Singida.
Bila shaka, na Mungu atatusaidia kwenye hilo.
Kocha, ni kama vile umeshawaandaa vijana wako kisaikolojia na kimbinu zaidi, kwa sababu confidence ipo juu hata namna ambavyo tumeshuhudia mazoezi.
Bila shaka hilo halina, kama mwenyewe umejionea, kwa hiyo sina haja ya kusema kile ambacho unafikiria kwenye akili yako.
Kwa hiyo safari hii moto utawaka.
Sina shaka na hicho ambacho.
Kutumia uwanja wa Azam Complex Chamazi kama uwanja wa nyumbani kwenu nyie, tofauti na kule visiwani, hii inaleta changamoto kwa upande wenu au ni sehemu ya eneo ambalo mlizoea tayari?
Wala haileti changamoto. Azam ni part and parcel ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar ni part and parcel ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kilichotufanya tuje hapa, kiwanja cha kwetu kule kinafanyiwa marekebisho makubwa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa namna ambavyo anapenda michezo, ameona sasa atuboreshe viwanja vya kwetu. Nadhani baada ya miezi 6 ijayo kiwanja cha kwetu kitakuwa kizuri zaidi ya hiki ambacho tupo. Kwa hiyo msimu wa 2024-25 ligi hizi zitaweza kuchezwa Kwetu, na nadhani hii ni dhamira njema ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Shukrani sana.
Anakushukuru na.
Karibu tuzungumze na mshambuliaji wa JKU Laus Muhindi kuhusiana na mchezo wao dhidi ya Singida Fountain Gate FC wa kimataifa kombe la shirikisho Afrika. Wao wanaingia kwa namna gani wakija kucheza na timu ambayo ndio mara ya kwanza sasa kwenye michuano hii ya kimataifa, wao wakiwa ni wazoefu kutokea kule visiwani Zanzibar. Karibu, hii ni Ayoma Media. Lao, habari yako?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Ya, nashukuru Mwenyezi Mungu tuko poa kabisa.
Tizi limeendaje hapa? Jasho kidogo tunaona si mambo mabaya.
Ya.
Tizi limeendaje?
Limeenda vizuri, nashukuru tumejiandaa na tuko vizuri wachezaji wote pamoja na benchi letu, tuko poa yani kiufupi.
Si mara ya kwanza kwa JKU kushiriki michuano ya kimataifa, lakini safari hii sasa mnakutana na wapinzani kutokea katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nao ni Singida Fountain Gate. Passport zetu zinasoma wote ni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnakwenda kuwakabili vipi wapinzani wenu?
Kwanza tunafurahi kukutana vijana wa nchi hii wote. Kwa hiyo ni jambo zuri na ni fursa pia kwa vijana kama sisi kuonekana katika nchi yetu kwamba tunaiweza kuwakilisha nchi yetu na hata kimataifa pia. Kwa hiyo ni jambo zuri kipande wetu, yani tunafuraha sana kukutana na ndugu zetu, kaka zetu au ndugu zetu wa Tanzania bara.